Global Exclusive.
Global TV kwa mkoani Morogoro, huku wanapaita mji kasoro bahari, lakini huku kwa hivi sasa katika nchi yetu pendwa Tanzania vipaji vingi vya mpira wa miguu vimezaliwa, nikimaanisha wachezaji wengi wa ligi kuu Tanzania bara ama ligi kuu ya NBC wanatokea mkoa wa Morogoro, si wengine bali ni kina Shomari Kapombe, Kibwana Shomari, Dickson Job, Hassan Kesi na wachezaji wengine wengi. Kichuya ni mmoja wapo wa wachezaji wanatokea huku, na Global TV ikataka kufahamu nini hasa siri ya Morogoro kutoa vipaji vingi vya wachezaji wa mpira wa miguu. Jina langu naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Musa Mateja, na hapa tuko katika uwanja wa Sabasaba, na hapa kando yangu niko na Rajab Kindangule. Yeye ni mwenyekiti ama mratibu wa Moro Youth, ambapo vipaji vingi vya wachezaji wa ligi kuu Tanzania bara, klabu kubwa Simba na Yanga na klabu nyingine Mtibwa Sugar, vipaji vyao vimezaliwa hapa. Heshima yako.
Asante mtangazaji, nashukuru kwa kutembelea na kutaka kujua nini mafanikio yetu sisi katika soka la vijana. Ikumbuke tu kwenye miaka 2007, 2008, 2009 mkoa wa Morogoro ulikuwa unachukua sana kombe la Coca-Cola kwa vijana miaka 17. Kwa hiyo mafanikio mengi sana yametoka na kuwepo kwa timu ya Moro Kids ya Morogoro. Wachezaji wengi walikuwa wanatoka kwenye timu ya Moro Kids. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro umechukua ubingwa 2011, ushindi wa pili 2010 na 2003, 2007 ni wamechukua nafasi ya tatu. Kwa hiyo sisi tunalea watoto wakiwa toka miaka 13, 14. Tunawatafuta mitaani huko, tunakuja wenye vipaji, tunawaleta kwenye taasisi yetu ya Moro Kids, Moro Youth, tunakaa nao. Ndipo kipindi hiko tulipompata Juma Abdu, ambapo wao ndio kwa mchezaji wetu wa kwanza kabisa kutoa vipaji, na yeye tulikuwa tumempeleka Makongo kusoma, walikiongozana yeye na Edward Christopher. Kwa hiyo wao tuliwapeleka pale Makongo kwenda kusoma kwa Kipingu, kutoka hapo wakaenda Mtibwa. Kwa hiyo wachezaji wetu wa kwanza kabisa katika kutoa alikuwa ni Edward Christopher na Juma Abdu. Baada hapo mwaka uliofuata tukawatengeneza tena, tukamtengeneza Shomari Kapombe, ambapo yeye alikuwa ametoka hapa Moro Kids. Tulimchukua miaka 17 tukampeleka polisi kuna kwa mara moja kucheza polisi, na akaenda timu ya taifa ya under 23 kipindi hiko akiwa mwalimu Julio, ndio wakamchukua Simba. Kwa hiyo sisi mchezaji wetu kabisa tumemuuza sisi wenyewe kwa bila kupitia kwenye mikono ya watu wengine ni Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe fullback ambaye hivi sasa anategemewa na timu ya taifa Tanzania.
Fullback namba 2. Shomari sisi tulikuwa tunamchezesha nambari 10. Anacheza namba 10, anafunga goli 2-3, alafu baadaye tunamrudisha kucheza namba 6. Kwa hiyo tulikuwa uwezo wa kufungwa sisi kulikuwa hakuna. Na kipindi hiko anacheza Shomari ndio huko kipindi kwa kucheza Kesi Kidingile, kina Salim Bonde, na Wile Galasi ambaye alikwenda Simba pamoja na Zuberi Dabi. Umeona?
Kwa hiyo Shomari Kapombe aliwahi kucheza namba 10 kama second striker, lakini akaja kucheza kama kiungo namba 6 kwa ajili ya kukaba.
Hawa namba 10 hawa. Kwa ajili ya kukaba. Ili tusifungwe.
Lakini maajabu ni kwamba sasa hivi Simba anacheza kama fullback.
Baadaye sasa tutakuja baada kwenda Simba ndo tukaona kwamba wanamchezesha kama wanasema beki kiraka. Lakini Shomari alikuwa na uwezo sana wa kufunga. Akifunga goli 2-3 akirudi nyuma hapa tunakaba mpira tumemalizika, Moro Kids 3, timu ya pinzani 1 au 2. Kwa hiyo tulivyomtoa Shomari kwa sababu alikuwa na kipaji. Umeona? Na kama tulivyosema sisi ndio mchezaji wetu wa kwanza kumuuza sisi wenyewe kama Moro Youth.
Mwenyewe kama
Kutoka hapo tukawa na urafiki na Jamali Baisali wa Mtibwa. Kwa hiyo baada ya kuwa na urafiki na Jamali Baisali, Jamali akasema basi naomba watoto wote waliokuwa wazuri wa kituo waje hapa, umeona, ili sisi tuje kwa ajili tuwaendeleze, na sisi tutawalipeni asilimia fulani ya kama tutawauza.
Kwamba mlikubaliana.
Tulikubaliana na tuko iko kwenye maandishi hiyo. Kwa hiyo sisi na Mtibwa wachezaji wote mnaona wale asilimia karibu 80 Ya wachezaji wa under 20 wanatoka hapa Moro Kids.
Mtibwa Sugar.
Ya. Na ndio hao unaona waliopandishwa kina Abdul Msheli.
Mtwali Msheli goalkeeper.
Abdul Msheli ambaye sisi tulimchukua maeneo ya Sua akiwa na miaka 12 tu. Umeona kina Jamali Masenga, umeona kina Jojo ambayo ni Mkele huyo. Umeona bana, hao ni watoto ambao baadhi ambao wana vipaji na wengine wengi wengi wapo, kina Chumvi, kina Omar Mbuzi na kadhalika, wengi tu wako hapo ambao wana vipaji wamepandishwa. Na kuwafunga Mtibwa ni kazi ngumu kusema kweli. Huwezi kuwafunga Mtibwa hivi hivi tu kwenye mashindano ya under 20, huwezi kuwafunga. Kwa nini? Tunasema hivi, ni vijana ambao wamekuwa toka miaka 12, 13 wako pamoja wakiwa Moro Kids, wakawa pamoja tena miaka 17 Ya wakawa tena pamoja under 20 ndo wamehamia Mtibwa.
Kwamba kuna ile chemistry katika timu.
Wanakwenda kuhamia Mtibwa wanakaa pamoja tena miaka miwili, miaka mitatu. Ndio maana Mtibwa unaona mwaka wa 4 mfululizo wanakuwa mabingwa. Huwezi kuwadadi kwa sababu wametoka mbali, wanajuana. Wenyewe wanajuana toka kwa watoto. Kwa hiyo Mtibwa wamekuwa sisi wanatusaidia sana kwa vijana wetu kwenda pale na hatimaye vijana wetu kufanyaje? Kwa mfano tulimpeleka Shiza Kichuya pale. Sawa, tulimpeleka Mzamiru Yassin. Wote walipitia hapo na baadaye wakaenda Simba, muona bana, na ni nyota. Aishi Manula tulimchukua kwenye Coca-Cola mwaka 2010. Yeye tulimchukua Mkamba pale. Umeona bana? Kutoka Mkamba akaja kwenye timu ya Coca-Cola akaingia pale pamoja na Salim Kiimbwa ambao wako Mtibwa wote pale. Kwa hiyo sisi hapa katika hii kazi ndo umekuja kundi la hili la tatu ambalo baada ya kutoka hilo kundi la Kapombe, Juma Abduli, Salim Bonde na nani, limekuja kundi la pili ndio tulisema Mzamiru Yassin, Shiza Kichuya na wengine. Ili kundi la tatu sasa ndio ile la Niki Kibabage. Umeona bana, lina Kibwana Shomari, lina Dickson Job na lina nani? Lina huyu tumesema nani ambao sasa hivi wako Abdul Msheli ambao sasa hivi wako kwenye piki ya hali ya juu.
Kina Mtwali Msheri
Umeona bana, na wote hao wako timu ya taifa. Sasa tunakwenda kundi la mwisho hili ambalo lipo sasa hivi. Ndio hilo ambalo lina Jojo, umeona, na kina Chumvi na wengineo. Na wako kwenye timu ya taifa ya under 23. Huyu Jojo Mkele ni kipaji kikubwa sana ambacho baadaye mbele mtakuja kukiona. Tunakizungumza sasa hivi, lakini ni mtoto ambaye ana kipaji cha hali ya juu, na sisi tulimchukua akiwa na miaka 12. Tulimchukua sehemu za Forest pale juu. Umeona maana? Kwa hiyo sisi tuna mpangilio ambao timu nyingi watoto walikuja kuchukua. Sisi tuna kila timu tuna wachezaji. Ukianza kunitajia timu moja moja, ukisema twende Yanga ndo hao tuwakutajia, twende Simba ndo hao tuwakutajia, kina Mzamiru, kina Kapombe. Ukienda labda JKT ile Ruvu Shooting pale kuna Zuberi Dabi, kuna wako pale wengi. Ukija Geita kuna Offen Lampard. Umeona maana timu zote karibu za ligi kuu sisi tuna wachezaji wawili au mmoja. Na timu za daraja la kwanza tuna wachezaji karibu wawili, watatu, wanne. Umeona? Kwa hiyo kwa Morogoro vipaji sasa hivi vinapatikana kwa hizi timu mbili, Moro Kids hapa na kidogo na Kilombero wanapatikana wachezaji wana uwezo. Kilombero ndio watu tunaosema kina Aishi Manula, kina Salim Kiimbwa, umeona bana, na baadhi ambao kutoka Kilombero pale. Kwa hiyo mpango wetu sisi ni kwamba tunalea watoto toka kwa miaka 13, 14, 15, tunawapandisha 17, tunawapandisha 20. Na katika, kama utakumbuka, sio siri, timu ya taifa juzi wakati wanacheza mechi ya mwisho na nani?
na Madagascar.
Tulikuwa na Madagascar, tulikuwa na wachezaji watano mle. Tulikuwa na wachezaji watano walikuwa mle wanacheza. Alikuwepo, kama utakumbuka, alianza mechi ile Kapombe, nani alianza huyu Kibwana Shomari, beki wa kulia, kushoto huku akawa ni nani huyu Kibabage, Beki Jobu alikuwepo pale.
Umeona bwana, Mzamili alikuwepo pale, alikuwepo Shomari Kapombe aliingia. Umeona?
Pamoja na kipa Manula.
Pamoja na kipa Manula ambao wametoka Morogoro hapo. Kwa hiyo utaona timu ya taifa wachezaji watano wazima wametoka kwenye kituo.
Hapo hapo pia pa kuongezea mzee Kindagule, watu wengi wanakuwa wanajiuliza ubora wa kituo hichi, lakini siri ya mabeki wengi kutoka Morogoro sasa hivi ambao wanafanya vizuri ukilinganisha hapo katika timu kubwa labda Simba na Yanga au katika timu ya taifa, mfano mtu kama Shomari Kapombe, Juma Abduli, Hassan Kesi, unavyoona Kibwana Shomari, Dickson Job. Nini siri ipo nyuma hapa mkoa huu na kituo hichi kutoa mabeki bora kwa sasa katika nchi ya Tanzania?
Unajua kitu kikubwa sana kinachokuja ni kwamba sisi kwenye kituo tuna watu kama 150 pale kwenye kituo. Lakini ukimuuliza mtoto tu wewe unataka kuwa kama nani, lazima atakuta mimi nataka niwe kama Kapombe. Na akisema mimi nataka kuwa kama Kapombe, basi hawezi kucheza namba 9 au 10. Lazima atakuwa anataka acheze namba 2.
Mbili.
Umeona bwana, leo ukisema mimi mtoto unataka kuwa nani? Nataka kama Dick Job. Umeona? Mtoto pale kwenye kituo yupo pale. Lakini hawezi kwenda kucheza namba 9, ataenda kucheza namba ngapi? Namba 2.
Namba 2.
Umeona? Sasa ukiangalia katika yote yao katika kituo, kutokana na watu wa kwanza wale, watu wa kwanza ambao wamepata majina ni Juma Abdu, umeona, na Shomari Kapombe, umeona bana, wengi walikuwa wanacheza nyuma, mstari wa nyuma. Umeona, sisi tuna wachezaji kama wasiopungua 4 mpaka 5 ambao wanacheza fullback, wamecheza mpaka timu kubwa kwenye namba 2 tu peke yake tuchukulie. Kwa mfano unaanza na huyu Juma Abdu, unakuja na Kesi Kidingile namba 2, Shomari Kapombe namba 2, nani Kibwana Shomari namba 2, Wile Luciani namba 2.
Kibwana namba 2.
Wile Luciani mpaka Simba alicheza Galaxy ile. Umeona? Kwa hiyo sisi tuna bahati na namba 2. Tuna na wengi. Umeona bwana? Kwa hiyo siri kubwa sana ni kwamba wale wa kwanza, kwa mfano sasa hivi hapo watu wa Brazil ukiwaambia wanataka kuwa nani, atakwambia anataka kama awe kama Neymar.
Neymar.
Basi atacheza mbele. Umeona bwana? Atacheza mbele. Hawezi kucheza nyuma.
Baba, tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma Mwanza ilikuwa vizuri sana katika kutoa vipaji vya wachezaji soka, lakini unakumbuka kina Coach Andries, kina Joseph na wengine wengi walitokea huko Mwanza. Lakini hivi sasa mkoa wa Morogoro umekuwa umebarikiwa wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara, na kama unavyosema wanafanya vizuri. Pengine ni sababu gani mkoa wa Morogoro hivi sasa umetake over kuzalisha vipaji vingi vya vijana, lakini vipi pia mtajilindaje na uwezo wenu huu wa kuzalisha vipaji vingi vya vijana? Tunaona kuna timu nyingi zinatafuta wachezaji wadogo wadogo. Azam FC wanawekeza katika vipaji vya watoto, Yanga wanawekeza katika vipaji vya watoto, lakini pia hata Simba pia wanawekeza katika vipaji vya vijana wadogo wadogo wanacheza mpira, Simba B na timu nyingine. Pengine nyinyi Morogoro mtapambanaje ili kuhakikisha kwamba uwezo huu wa kuzalisha vipaji vya watoto wadogo ama wapenda soka wadogo unabaki hapa Morogoro?
Unajua Morogoro ni tofauti na Mwanza. Morogoro ni wanatoka vipaji toka zamani, kina Marehemu Sembuli, kina Manga, kina Njenje, kina Jongo. Umeona bana, na wengi sana walikuwa wanatoka kina Idi Salum goalkeeper, kina wengi sana ambao kina Zamani Mogera. Umeona yote yale, Misigaga Lino. Umeshaelewa yote yale. Hivi ni vipaji ambavyo vilikuwa vinatoka Morogoro ambavyo vinaendelea kutoka. Tofauti na Mwanza ni vipaji vya kutengeneza. Mwanza wanatengenezwa. Unajua tofauti ya Mwanza na Morogoro kitu kimoja. Wenzetu wa Mwanza uzuri wao kwao ni kwamba wenzetu wa Mwanza wanachotushinda sisi kitu kimoja. Mwanza wana maumbile mazuri ya wachezaji tofauti na sisi. Hebu angalia iti ya Kichuya, umeshaelewa tayari? Angalia na iti ya
Kibwana Job
Kibwana. Unaona bana, wakipita hapo unaweza kusema sio wachezaji. Lakini mchezaji wa Mwanza ni anakuwa kidogo ni nani? Anakuwa mkubwa mkubwa kidogo. Anakuwa na kimo kimo. Umeona bana? Kwa hiyo wanatengenezwa kule, na sana sana kule walitengenezwa kama tukumbuke Alliance One. Walipokwenda kule Alliance One.
Ndio hao walianza wachezaji ndio walianza kutoka toka wengi. Tofauti na sisi hapa ambao tunasema tuna vipaji. Umeona? Alafu mwingine kule alikwenda kutaka kufanya vizuri alikuwa ni marehemu ambaye alikuwa ana kituo pale cha alikuwa kocha yule Mashi.
Mashi.
Umeona? Kwa hiyo wenzetu wana vipaji vya kutengeneza, sisi ni vipaji halisi. Umeona? Sisi vipaji halisi kabisa kabisa, hiki ni kipaji sio cha kutengeneza. Mwanza mimi nasema sio kama sikubaliana nao, lakini wana wenzetu kidogo wanatengenezwa, yani vipaji vya kutengeneza.
Mzee Kindagule, mimi nataka unitajie, yani maanake wamepita wachezaji wengi sasa hivi ambao wametamba katika taifa hili la Tanzania. Kwenye kituo cha Moro Kids, kama utaambiwa wewe utoe labda huyu ndo icon au yule kama alama katika kituo cha Moro Kids katika wachezaji ambao wameweza kupita na wamefanya vizuri, unaweza ukampa nani? Yani kama inatoka tuzo ya mchezaji bora wa muda wote mpaka tulikofikia hivi sasa, unaweza ikaenda kwa nani? Kwa wachezaji tu waliopita katika kituo.
Swali lako ndugu mtangazaji, kusema kweli ni gumu. Ni gumu kwa sababu watoto wako ni wote wangu.
Basi watatu.
Huwezi ukasema ukachagua ukasema huyu huyu na huyu. Umeona, sisi kinani watoto wote ni mimi nasema ni wa kwangu, isipokuwa watoto ambao sisi wametuachia alama kubwa ya kituo chetu ni wanafika hata watano. Tukianza na Juma Abdu, tukianza wa pili Shomari Kapombe, umeona maana, tunakuja na Mzamiru Yasini, umeona maana, alafu tunakuja na Dick Jobu, tunakwenda na Nick Kibabage, tunakwenda na Kibwana Shomari. Hao kwa sasa hivi sisi ndo kama vile ndio nani yetu. Kwa hiyo katika yoyote katika hapo watakaochaguliwa na Kichuya, na Kichuya nilikuwa nimemsahau.
Vipi kwa Kichuya?
Hao ndio hizo ndio alama zetu za kituo, na tunaposema tunalinga na hao, na kwa bahati nzuri wenyewe wanajua wakiwa na matatizo wa kituo wanachangia mipira, wanachangia maneno, wanachangia na nini, lakini kusema nikimchagua mmoja kusema nitakuwa nimewakosea haki wengine.
Ndio.
Mwisho kabisa, ombi lako kwa serikali, ombi lako kwa wawekezaji, wadhamini ambao wanadhamini ligi kuu, waje kudhamini sasa huko ambapo vipaji vinaanza.
Tunashukuru wanatambua hilo kuanzia serikali chini ya rais ya nani TFF chini ya Rais Karia. Jana juzi alitoka hapa.
Rais Karia.
Alitoka hapa, aliongea na vijana kama 100 hivi wa taasisi katika uwanja wa Jamhuri, akawa amewaletea zawadi za fulana, huku akiwasihi kwamba yeye anawategemea sana yeye katika soka la vijana, haswa wale watoto wa miaka 15, 14. Kwa hiyo Karia alikuwepo hapa na alizungumza na vijana na alitupa maagizo ya nini ya kufanya, na sisi yeye yuko nyuma yetu kwamba nini cha kufanya. Lakini la pili, kuna taasisi kwa mfano sasa hivi kuna taasisi inaitwa Kambi Ase. Ni
Yes.
Kambiaso.
taasisi ni nzuri, ilifanya kazi kama miezi mitano nyuma, wako vizuri. Wana mkurugenzi wao pamoja na walimu. Meki mimi nilikuwa naye, mimi nikiwa meneja wa timu, Meki alikuwa mwalimu. Meki ni mwalimu mzuri wa vijana.
Niki Maxim.
Ali Isa, Yaya Isa, namuona naye, na wana mkurugenzi msaidizi Fatuma yule, wazuri. Na kwa bahati nzuri sisi walipoanza waliomba kidogo tushirikiane nao, na tuliwapa wachezaji kama sita. Tuliwapa wachezaji kama sita Kambiaso ambao wako pale kina Alimasi.
Mkataba.
Tuliwapa wakati wote. Sasa hivi tuweza kuingia na mkataba kwa sababu walikuwa taka waangalie wana uwezo, lakini nadhani wamejiridhisha kama wana uwezo, kwa hiyo wamekubali kuwachukua, watakuwa nao. Kwa hiyo Kambiaso tunashukuru walikuja Morogoro hapo, walikaa siku 3 ili kutafuta vipaji hivi katika timu yetu, na walifanikiwa kupata wachezaji nilokuambia kama wasiopungua 5. Lakini la mwisho Ambacho tuko katika maandalizi ya mwisho, kwamba wenzetu wa Azam nao wamegundua au wame nani kwamba kituo cha Moro Kids kina kitu ambacho kinaweza kikasaidia kwa taifa pamoja na wao Azam. Mara ya kwanza tuliwapa fullback Pascal, anaitwa Pascal Msinda.
Msindo.
Anafanya majaribio.
Yule ni mchezaji wetu wa kituo cha Moro Kids. Tuliwapa Azam kwa mkataba, kama akiuzwa basi na sisi tuambue kitu. Umeona? Kwa na sisi tuambue kitu. Kwa hiyo Azam tuko nao vizuri, na hivi ninavyosema kesho mwalimu wao watakuja ili waone sisi tunafanya nini, ila ikiwezekana basi Azam watajaribu kusaidia kituo hiki, kwa sababu wenzetu wao wana uwezo kidogo wa vifaa, umeona, rasilimali pesa, umeelewa tayari na kadhalika, wako vizuri. Sasa sisi tukipata msaada wa Azam wakikubali kweli kuwekeza, umeona, basi nadhani ndani ya miaka mmoja mpaka miwili tutakuwa na wachezaji wazuri kabisa kwenye timu ya taifa kwa kupitia Azam. Kama tumekuwa na wachezaji wazuri kwa kupitia Mtibwa na Simba, basi na tutakuwa wachezaji wazuri kupitia wapi? Kupitia Azam. Na lengo letu tukae chini tuangalie, tuanze kwa wadogo miaka 17, miaka mingapi waendelee. Kwa hiyo Azam mazungumzo yanaendelea kati ya Azam na sisi ili tuweze, kama Azam wanaweza kusaidia. Umeona bana, sasa huyo Azam unapotaja Azam ni nani kubwa sana katika Tanzania na katika Afrika, labda ni kubwa Azam, timu kubwa. Umeona bana, wana kila kitu. Kwa hivyo wakiamua kusaidia sisi tutakuwa mbali.
Shukrani sana, nikupe pongezi, lakini pia nikupe hamasa uendelee kufanya hivyo ili vipaji viendelee kukua.
Asante mtamu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.